Aliitumia hapo nje, hiyo nikakopa, nikasema nitaitumia. Iko sawa? Hiyo imetumika sawa sawa, kinaga ubaga. Basi haya, kwa kinaga ubaga tuweze kuangalia na tuone vile anavyosema katika kitabu cha Danieli sura yake ya 3. Ni nini kinachoendelea? Mfalme umeota ndoto, na Danieli akamuelezea jana, akamwambia wewe mfalme, ni wewe ambaye uliyeona ndoto, na hiyo ndoto uliyoiona ilikuwa ni sanamu, na huyu sanamu ambaye uliyemuona alikuwa na kichwa cha dhahabu, na alikuwa na kifua cha fedha, na alikuwa na tumbo ya shaba, miguu yake ilikuwa ni miguu ya chuma. Na pia ulipokuwa unaangalia ukaona ya kwamba kuna jiwe ambalo halikuwa limechongwa na mikono ya mwanadamu, na likaja likavunja vunja ile sanamu, na sanamu ikaisha, na hilo jiwe likawa kubwa mno, likaijaza dunia yote, likaijaza dunia yote. Na alipoangalia basi sura ya 3, neno linasema hivi. Soma nami katika sura ile ya 3, anasema namna gani? Sura ya 3, tunaposoma pale sura ya 3 anasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha. Naomba ushike hilo neno, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme Nebukadnezaru ameweza kuonyeshwa sanamu na Danieli mwenyewe, na alipoonyeshwa hiyo sanamu, hapa kuna kaupepo tunasumbuana, kwa hivyo mtaniwia radhi kidogo nijipange. Iko sawa tu. Haya basi. Good. Sasa neno linasema ya kwamba Nebukadnezaru mfalme ameweza kufanya sanamu, na ile sanamu aliyoifanya aliisimamisha. Alifanya sanamu na akaisimamisha. Tuanze hapo. Mfalme Nebukadnezaru amefanya sanamu kubwa akaisimamisha. Usizime, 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 wacha zikae. Akaisimamisha sanamu. Narudia tena. Mfalme Nebukadnezaru aliifanya sanamu kisha akaisimamisha. Katika sura ya pili, Mungu alimpatia mfalme ndoto, na ile ndoto ilipokuja kutafsiriwa na Danieli, neno la Mungu linasema katika sura ya pili fungu la 31, wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Mungu alipompatia Nebukadnezar ile ndoto, alimpatia sanamu katika ndoto. Akaona sanamu imesimama mbele yake katika ndoto. Alipoamka na Danieli akamuonyesha hilo ndoto lake, na akasikia yeye ndiye kichwa cha dhahabu, na baada yake kutatoka ufalme mwingine ambao ni kifua cha fedha na tumbo la shaba na miguu ya chuma na vidole vya miguu ambao ni chuma na udongo imechanganyana. Aliposikia hiyo ndiyo description, au hivyo ndivyo Mungu alikuwa ametengeneza, yeye sasa katika mawazo yake akiwa timamu, akatengeneza mfano wake mwenyewe, akatengeneza sanamu na akaisimamisha.
Mungu alimuonyesha ufalme ambao umesimama lakini ulivunja vunjwa. Sasa katika hali yake ya utimamu akatengeneza sanamu yake mwenyewe na akaisimamisha katika uwanja wa Dura. Hiyo peke yake inakuonyesha ya kwamba Nebukadnezaru amedeclare war na Mungu wa mbinguni. Ulisimamisha sanamu yako lakini ulifanya makosa. Yako haikuwa sawa, ilikuwa ni chuma zimechanganya. Ulikuwa na dhahabu, ulikuwa na fedha, ulikuwa na shaba, ulikuwa na chuma, ulikuwa na udongo. Yangu ni dhahabu kutoka juu mpaka chini, dhiraa 60, upana 6. Akasema hiyo ndiyo sanamu ambayo inastahili kuwa. Kwa hivyo hapo Mungu nitakusaidia kutengeneza sanamu. Na Biblia inasema ya kwamba akausimamisha katika uwanja wa Dura. Sikiza, katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na makathi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadnezaru aliyoisimamisha. Sikia, ukiona Biblia unapoisoma inarudia jambo, elewa ya kwamba kuna jambo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme akawaagiza maamiri, manaibu, maliwali, makathi, watunza hazina na mawaziri na mawakili na ya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliisimamisha. Kwa hiyo fungu la kwanza limetumia jina kuisimamisha hiyo sanamu, na fungu la pili pia imerudia aliyoisimamisha. Fungu la tatu, ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makathi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadnezaru aliyoisimamisha. Aha. Tena fungu la tatu limerudia hilo jina la kuisimamisha. Tena anaendelea, wakasimama na mbele ya ile sanamu mfalme wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Anaendelea fungu la 4. Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mtakaposikia nini? Mtakaposikia panda. Naomba uhesabu uniambie ni ngapi utasikia. Panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari. Ni ngapi? 6. Aha. Ile sanamu ina urefu wa 60, upana wa 6 na instrument 6. Hello? 60, 6, 6. Is that ringing a bell? 60, 6, 6. 6, 6, 6. If you know, you know. Kwa sasa elewa ya kwamba kuna 60 juu, kuna 6 urefu, upana, na kuna aina za ngoma aina 6. Biblia inasema ya kwamba na namna zote za ngoma Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na vinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Neno la Mungu linaporudia jambo hili linatufundisha ya kwamba huyu mfalme Nebukadneza mwenyewe, hata ingawa Danieli alimuelezea, yeye mwenyewe amejitolea kupigana na Mungu wa mbinguni. Mungu alisema sanamu itavunja vunjwa na itaangushwa, lakini mfalme Nebukadneza akasimamisha. Kuna viongozi wametokea duniani ambao hupenda kufanya kinyume cha Mungu mwenyewe, wakiongozwa na yule mwovu ambaye ni Shetani. Chochote ambacho Mungu alianzisha, Shetani analeta kitu tunaita counterfeit ili aweze kudhoofisha kila Mungu aliweka. Nimrod mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza kujenga nyumba ya orofa inaitwa skyscraper, na yeye mwenyewe aliijenga ile inaitwa the Tower of Babel, na alikuwa na lengo moja ya kwamba watu wasitapakae, lakini waingie ndani, kwa sababu kuna mvua ilinyesha na alisikia hizo habari. Kwa hivyo alikuja kuambiwa habari hizi, maana si kitambo sana, na akaona Mungu anaweza tena fikiria kutumaliza na kutuangamiza kwa maji. Kwa hivyo vile tutafanya, tujenge mnara ufike mbinguni. Kama atafikiria siku ingine kutuangamiza kwa maji, tuingie sote, twende tukutane naye mbinguni. Atashangaa akituona mbinguni, aangamize dunia, sisi tumeingia kwa mnara. Kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwani mapenzi ya Mungu yalikuwa ni gani? Mapenzi ya Mungu yalikuwa ya kwamba zaeni mkaongezeke, muijaze nchi na muitiishe. Naye Nimrodi akasema zaeni muongezeke, muijaze mnara na muishi huko. Kinyume cha mapenzi ya Mungu, counterfeit. Sasa naye Nebukadnezaru, kabla ya Nebukadnezaru, wakati walipojenga na walipoenda fanya hivyo, neno la Mungu linasema, Mungu akasema twende tukaona ile kazi wanadamu wanafanya pale duniani. Na alipokuja aliwachanganya. Tutakuja kuiona huo mnara wa Babeli. Lakini akawachanganya wao, akawachanganya lugha, wakawa na lugha tofauti, hawaelewani, mchanganyiko maalum ambao ni Babeli au Babylon, mchafuko. Sasa naye Nebukadnezaru, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mwanzilishi wa ndoto sanamu hii. Kwa hivyo alimpatia katika ndoto, akamuonyesha sanamu. Lengo kubwa la Mungu kumuonyesha sanamu ilikuwa ni kumuonyesha ya kwamba falme za dunia ni za muda tu, lakini kuna ufalme utakaokuja tu. Akamwambia kwamba falme za dunia si moja itakayotawala, falme zitakuja na zitapita, lakini kuna ufalme mmoja hautapita. Lakini Nebukadnezaro akaonyesha Mungu ya kwamba hapana, ufalme ambao utatawala ni ufalme wangu na utaweza kuwako. Unajua huyu mzee anasumbua Mungu. Nebukadnezaro anajifanya yeye ni mjeuri, na Mungu ataonana na Mungu tu. Mungu ndiye aliyempatia mkono wa ushindi amchukue Jehoiakimu. Lakini sasa yeye mwenyewe ameanza kukiuka Mungu. Ni juzi tu Danieli alikuwa katika ikulu na akakuelezea Mungu huyu wa mbinguni. Ni juzi tu, lakini umesahau na unajifanya umesahau. Unajifanya tu haukumbuki. Una pretend hukumbuki kitu. Kama vile nilivyokuelezea jana, kuna watu tu ambao utaona wanajifanya hawakukumbuki na wanakukumbuka kabisa. Unajaribu kuambia si mimi ni ile mhubiri nilikuwa nahubiri Darnet. Ai, sikumbuki bana. Ndio nazo siku hizi sijui ni vyakula vile tunakula hivi vyakula vinafanya tusahau sahau. Kusahau chakula gani na umeikula hii chakula tangia mwanzo. Sasa umenisahau tu jamani. Ah, mimi sikumbuki. Ah, lakini usijali. Nashukuru tumekutana leo. Hey, siku nyingine nitakukumbuka tu. Na Na ni kujifanya kabisa, hata macho yako na mdomo zinaenda tofauti. Inaonekana huyu unajifanya. Nebukadnezaru akajifanya hakumbuki ya kwamba Mungu alisema, mfalme, sikia, dhahabu, fedha, shaba, chuma, udongo. Akasema la hasha, tengeneza dhahabu kutoka chini mpaka juu, yote dhahabu. Tena weka katika uwanja wa Dura. Tena ita viongozi wa serikali. I want to make a public declaration. I want to make a statement ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa katika serikali hii. Ni Mungu wa Nebukadnezaru na sanamu ambao nimeweka. Leta viongozi ili wakirudi nyumbani baada ya kuuzindua huyu sanamu, wakirudi nyumbani waende wakatangaze katika wilaya zao, katika mitaa yao, wakitangaza kuhusu huyu Mungu wa pekee, Mungu wa Nebukadnezaru. Miongoni mwa wale ambao walikuwa pale, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Danieli 3, anasema hivi katika fungu la 8 ya kwamba basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta samahani. Ndipo mbio ikapiga kelele, ndipo mbio, fungu la 4, samahani, fungu la 4. Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamiriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Fungu la 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, mfalme, uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mmoja asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto uwakao. Lakini sasa tuna hitilafu kidogo mfalme, ya kwamba wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, na hawa to be precise ni Shadraka, Mishaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira ya ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hawa mbele ya mfalme. Nebukadneza akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Kama vile nimekwambia, kitabu cha Danieli vile kimeandikwa, sura ikianza Mungu hukaa kama anashindwa. Nebukadneza alionyesha umaarufu wake wa kusimamisha sanamu, lakini kadiri unavyoendelea naye Mungu anapenya pole pole, sababu Mungu lazima atabadilisha hii game. Hii game lazima ibadilishwe. Na sasa Mungu ameanza kuibadilisha. Hawa vijana wamesimama tu. Na unajua wakati hawa vijana walipokuwa pale, Shadraka, Meshaki na Abednego, watu walijua hawa vijana hawatasimama, hawataanguka. Walijua tu. They knew for sure these boys hawataweza kuanguka. Na ndo sababu hata walipoanguka lazima wangegeuka, wapinduka, waangalie kama wale vijana wako chini, na sure enough wakaona wale vijana wamebaki wamesimama, hawakutingika. Wakatoka pale wakakimbia kwa mfalme Nebukadneza.
Unajua wale watu wa mdomo, kuna watu hukimbiza kimbiza maneno, hawajatumwa na mtu, lakini wanapenda kukimbiza kimbiza maneno. Hawa wazee wamekimbia, wakaambia mfalme uishi milele. Sasa kuna shida kidogo. Wewe ulituambia tukisikia hii sauti zote za vipasa sauti, sisi wote tuanguke chini. Na ndivyo tulivyofanya mfalme kwa uaminifu. Lakini kuna watu kadhaa hapa ambao uliwaweza kuwaweka kwa maeneo mbalimbali, na wao pale uwanjani wameweza kutuaibisha na wamekataa kusujudu, wamekataa kuanguka, wamekataa. Nao ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Kumbe hii inaonyesha wivu ambao walipata wakati hawa vijana walipewa kazi. Na kwa hivyo wamekuwa wakitafuta ni kwa jinsi gani watawaleta chini, na nafasi imepatikana. Little did they know that it was God of heaven who is rearranging the tables. Mungu ameingilia kati na ndiye anaanza kubadilisha mchezo. Mfalme aliwaita hawa viongozi wa serikali ili waje wazidue sanamu, ili wakirudi nyumbani wakatangaze kila mahali kuhusu huyu Mungu, lakini Mungu hataruhusu. Na ndio sasa basi kupitia kwa hawa vijana wamekataa, Mungu atanena tu. Usiniulize Danieli alikuwa wapi, sababu hata mimi sijui. Lakini inawezekana Danieli alikuwa ni minister wa mambo ya nchi za kigeni, foreign affairs. Labda alikuwa tu amesafiri tu kikazi, hakuwa, kwa sababu Danieli hawezi akawa hapa na anguke chini, hiyo haiwezekani. Belteshaza. Kwa hivyo hakuwa karibu. Hii kitu kimefanyika wakati hayuko katika nchi. Au labda alikuwa nyumbani tu anaomba. Unajua naye Danieli alikuwa ni mtu wa kuombaomba. Sasa sielewi. Lakini hawa vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego, sio lazima Danieli yawe ili tusianguke. Sisi ndani yetu tushaamua hatutakula chakula hii ya mfalme, na pia sanamu yake hatutaabudu, na miungu yake hatutaabudu. Haijalishi tuko nchi ya ugeni, we will still stand, na ni lazima tumtetee Mungu wa mbinguni. Nebukadneza akawaita hawa vijana. Alipowaita hawa vijana akawauliza, ni nini basi kumefanyika? Mbona hamtumikii miungu yangu? Is it true kila nimesikia? Maana maneno yamenifikia. Unajua kitu moja, namheshimu huyu Nebukadneza. Aliposikia habari za hawa vijana hakukimbilia kufanya uamuzi. Aliwaita awapatie hata wao nafasi, maana wako na haki ya kusikizwa. Ni mara ngapi umesikia jambo la mtu fulani na wewe unafanya uamuzi wako mwenyewe bila kujali? Wewe mwenyewe unaegemea upande moja, unaegemea tu vile umesikia, oh kijana fulani, oh msichana fulani. Hata kwa baraza ya kanisa unasikia mshirika fulani jina lake limeletwa na tunaanza kuizungumzia, tutoe kwa ushirika kwa sababu tumeambiwa, kwa sababu imesemekana. Tunafaa kuita haya mtu mwenyewe tusikie ni kweli. Maana umesikia, oh mama amesema yule msichana, yule kiongozi wa vijana ni kama ni mjamzito. Ni nini ilifanya ufikirie ni mjamzito? Tumbo yake naona iko kubwa kidogo. Alafu sisi tunaamua kutoa ushirika. Kumbe tungemuita huyu msichana angetuelezea. Na unamuita ni nini? Tunasikia inaenda hivi, anasema hapana, mimi si mjamzito. Ni nini? Siku ile aliniangalia, nilikuwa nimekula maharagwe, tumbo ikafura. Ni tumbo tu ilifura, hata nilienda hospitali. Na wewe umekimbiza wazee wameingia katika shida ya kuvuta mtu na ni tumbo ilifura kwa sababu alichanganya maharagwe na mihogo. Ni vizuri fanya kama Nebukadnezaru. Nebukadnezaru mwenyewe aliita, alisema njooni, njooni, waleta hapa vijana, wacheni kuniletea maneno. I want to hear from the horse's mouth. Akawauliza, ni kweli hayo maneno yamefika kwangu? Is it true? Neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo Shadraki, samahani, fungu la 19, mfalme anazidi, basi sasa 18, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na vingine, basi muanguke na msujudu sanamu niliyoisimamisha. Bali msipoisujudia mutatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakao moto. Naye ni nani? Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Nitawaachilia, nimesikia, lakini nawaacha tena murudi. Hii kitu itarudiwa, itarudiwa. Hii kitarudiwa, hii itarudiwa kwa sababu mlifanya makosa. Bwana ni mwema. Hata wewe ukiwa mtu wa Mungu, wacha dunia irudie mambo mengine maana ulikataa.
Wacha warudie mtihani maana ulikataa. Wacha warudie uchaguzi maana ulikataa. Wacha kirudiwe. Huyu mwenyewe Shadrach, huyu mwenyewe Meshaki na huyu Abednego hawakuwa wamesema, hawakuwa wamenena, hawakuwa na kauli moja, lakini kila mmoja alisema moyoni mwake. Na wakati walipoitwa na mfalme, akawaambia sasa, yawezekana hamukuelewa, maana nyinyi ni wageni, yawezekana lugha iliwapita kiasi. Sasa I'm giving you a second chance. Nawapatia nafasi ya pili, murudi pale. Wale watapiga tena hizo filimbi na zeze na vinumbi vitapigwa. Mukisikia vimelia, hata kama hamtaanguka chini kabisa, muiname tu ili msijiletee shida. Kwa sababu kama hamtaanguka na kusujudu, nitaamuru mchomwe leo. Mtachomwa. Mimi hapana cheza na mimi. Mimi Mungu niko nayo si mchezo, na sijui ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wangu. Who is that God that will save you from my hands? Ni nani? Nani kama mimi Nebukadnezaru? Nani? Hey, najua Nebukadnezaru. Hii swali aliuliza Danieli. Alimuuliza, are you able? Are you able to tell me of the dream? Una uwezo, maana vile umekuja na hii moto moto, naona nawe ni kijana tu, kijana tu shupavu hapa unakuja are you able? Danieli akasema, the Wakalidayo are not able, wasihiri hawawezi, hata mimi siwezi. Lakini kuna Mungu mbinguni. Hawa vijana wameulizwa ni Mungu gani? Hey, hey. Neno linasema hivi, neno linaendelea kusema Shadraka wakajibu, fungu la 19. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu, wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. We don't have to argue about this issue. Hili si jambo letu tuweze kujibiana na wewe mfalme. Kama ni hivyo, kama umeamua kutumaliza, kama umeamua kutuchoma, ni sawa tu. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakao moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana asifiwe. Vijana wana imani kweli na Mungu wao, na wanaangalia mfalme, wanamhurumia, wanasema wewe inaonekana hujasikia, haujui una gabul na nani, haujui ni nani huyu unayecheza naye, hauna taarifa. Vile uliona alikubali kutekwa nyara na ukaja ukampeleka mpaka Babuloni, ukafikiri ni muoga. Oh, he's a weak God. You are mistaken. Don't confuse meekness and weakness. Do not confuse meekness and weakness. Kuona nimetulia tu, usije ukafikiria ati mimi sina nguvu, ati mimi ni muoga. Usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Huyu si paka. Usione hata hapa kanisani kina mama, msione hawa wazee wametulia tulia, unamchokoza mpaka nyumbani, karibu uingize kidole kwa macho yao. Ni Yesu tu ametulia, makucha hayajaenda, makucha iko imekaa tu ndani kwa sababu ya Yesu. Unamwambia vile unataka kusema, anasema it's okay, it's okay mama, it's okay my dear. Lakini ndani anasikia kama hiyo uume wake ikiamuka, hata wewe unaelewa, hata unaelewa huyu mwanaume ni Yesu, ni Yesu amekushikilia tu hivyo kidogo. Akiachiliwa na Yesu, si unamkumbuka? Si unakumbuka kabla hajamkubali Yesu vile alikuwa ni nani? Hajaenda mbinguni, ni yule yule, ni neno limeweza. Ni vile amesoma neno akatulia tu. Anatulia tu, ni yule yule, usichanganyishiwe. Usifikiri simba amenyeshewa ni paka. Neno la Mungu linasema ya kwamba Shadraka wakamwambia mfalme, sisi hatuna wakati wa kujibiana na wewe. That is a very mediocre thing. It's a very trivial. Kitu kidogo sana sisi kujibiana na wewe. Kile tunataka ujue ni kwamba sisi tunaamini Mungu wa mbinguni, na huyu Mungu atatuokoa kutoka kwa tanuru lako la moto, atatuokoa kutoka kwa mkono wako, Nebukadneza. Lakini akaendelea fungu la 18, bali kama si hivyo ujue, mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kukuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. I like that text, verse 18. Anasema, but Let it be known unto you. Mfalme, sisi tuna Mungu na atatuokoa. Lakini kama leo ameamua hatatuokoa, sisi wenyewe hatuko tayari kuabudu hiyo sanamu yako. Hatuko tayari. Neno la Mungu fungu la 19 linasema ya kwamba ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Neno la Mungu linasema huyu Nebukadnezar kwa ghadhabu amesema hawa vijana lazima wachomwe na wataelewa Mungu ni nani, wataelewa mimi ni nani. Hiyo tanuru inawaka, sawa, ongeza mara ngapi? Mara 7. Ati sasa huyo amekasirika. Yaani Nebukadnezar amefika mwisho. Hiyo sasa 7 ni kufika mwisho. Hata vijana walicheka. Ati mara 7. Hebu nikuulize msikilizaji wangu. Hawa vijana walipotestiwa, walipofanyiwa interview, walionekana ni wao ni wangwana au wana hekima mara ngapi? Mara 10. Na mfalme ameongeza moto mara ngapi? Hata wewe, hata kama hujui hesabu, 7 na 10 ni gani itameza ingine? Kwa hivyo hapo hapo tu wakajua, baba umejimaliza, umejimaliza. Sisi we are 10 times more kuliko hiyo moto yako. Na wao wameamua Mungu atawaokoa. Kama hatawaokoa hawako tayari, watasimamia imani yao. Na wanaangalia moto. Moto iko hapo, si ati wanaambiwa watachomwa kesho. Moto iko hapo. Na wakasikia itaongezwa mara 7 na hawakubadilisha. Nikuulize swali, ingekuwa ni wewe bado ungeendelea kushikilia ya kwamba hautaabudu? Au ungesema wacha hii ili tusi? Unajua hata Biblia inasema lazima uwe mtu mwenye hekima kama nyoka na uwe hauna ubaya, mpole kama jiwa. Kwa hivyo tuabudu tu ili tukitoka hapa tutaenda kuomba msamaha kwa Mungu. Hata yeye anaelewa. Mungu anaelewa hizi ni nyakati nzito sana. Mungu anaelewa economy si nzuri tu, anaelewa. Mungu anajua. Unajua uzuri wa Mungu wetu, anafahamu. Kwa hivyo mtatuia radhi. Naomba msamaha mchungaji, lakini lazima hiyo deal lazima ningeimaliza hiyo deal. Shadrach, Meshaki na Abednego, moto itawaka. Neno linasema wakafungwa na wale ambao walikuwa na nguvu katika jeshi la huyu mfalme Nebukadneza. Walipofungwa, Biblia inasema wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa na moto mkali, mwako au ulimi wa moto, ndimi za moto au joto, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi Mungu ameanza kubadilisha mchezo. Wametupwa katikati ya tanuru. Hapa kwa mdomo ya tanuru kuna joto tu ilichomoka ikawamaliza wale waliowatupa, na hawa vijana wakaingia ndani. Na Biblia inasema walipotupwa ndani hawa vijana wakaanguka. Hiyo ni fungu la 23. Wakaanguka ndani, wamerushwa, wakarushwa katikati ya tanuru, wakaanguka. Tafadhali fuata hiyo, wakaanguka, maana waliangushwa na viongozi hawa na wanajeshi hawa, wakaangushwa katikati ya tanuru ya moto. Hivyo ndivyo shetani hufanya kila wakati, anakushika, anakukamata, anakuangusha katikati ya shida na majaribu. He makes sure ya kwamba hautasimama. Wakaangushwa hawa vijana, na tena hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Mchezo unabadilika, Mungu ako karibu kuwin. Tunaendelea, hizo inaitangwa injury time. Lazima wakati umeongeza, na mtangazaji anasema hakika hii uwanja vile mchezo unavyoendelea inaonekana ya kwamba Babeli wanaruhusu, Babeli wanapoteza, Babeli wanapoteza, lakini Mungu inaonekana bado atafunga bao hapa. Bwana anafunga bao. Mpira basi kwa Shadraki, mpira basi kwa Meshaki na Abednego, na wanaendelea, wamesimama, wamesimama, walikuwa wamefungwa. Mfalme akasimama kwa haraka na akauliza, si tulitupo watatu? Hata yeye amechanganyikiwa. Mfalme haoni kuna wanajeshi wamekufa hapa. Hapo sio wakati wa kuwafikiria. Hapa ndani kuna maneno. Hemu angalieni nyinyi wote. Sijui mimi napoteza fahamu, sielewi, lakini tupo watatu, si ndio? Lakini na walikuwa wamefungwa na tuliwaangusha chini. Mbona basi wanatembea tembea hapo ndani ya moto? Nini kinachoendelea? Tena wamefunguliwa na wako na mwingine wanne, na ni kama wanaenjoy kuwa pale kwa moto, wanatembea. Bwana asifiwe sana. Unajua, wakati Nebukadnezaru alipokaa chini na kupanga kuangamiza watumishi wa Mungu, naye Mungu wa mbinguni akaita baraza la dharura. Akaita haraka, I need the excom. Nataka excom wakuje haraka. Roho Mtakatifu na Yesu wakakusanyika pale, na Baba akasema ya kwamba sasa pale duniani Babeli kuna hali ya hatari. Wale tuliowatuma mabalozi wa karibu kuangamizwa katika tanuru la moto. Tunahitaji mmoja aende akawa aokoe. Na nafikiri hata malaika Gabrieli alikuwa pale na akajitokeza akasema mimi nitaenda tena kwa mwendo wa kasi. Akaulizwa utachukua muda gani? Akasema sekunde moja nitakuwa pale kwa moto. Akaambiwa pana, huwezi ukaenda. One second is too long. Yesu akajitolea akasema mimi nitaenda kuwaokoa wale vijana wetu watatu. Na neno linasema ya kwamba basi Yesu alipoulizwa akaulizwa wewe utachukua muda gani? Akasema I am already in the fire. Niko ndani ya moto. Mimi sichukui muda, mimi ninawangojea kwa moto. Rafiki msikilizaji, wakati unaposikia unaenda kwa hatari usiogope. Kama ni kwa sababu ya neno la Bwana, enenda huko kwa sababu alikutangulia mbele. Anasema nilikutangulia kwa shida, nilikutangulia kwa njaa, nilikutangulia kwa matatizo, niko pale, usiniaibishe. Hebu imagine kama wangekataa, kama wangeogopa. Neno linasema walipoingia pale ndani, basi wamesimama. Walirushwa wakaangushwa, sasa wamesimama. Walirushwa wamefungwa, wamefunguliwa. Walirushwa wachomeke, moto haumafanyi madhara yoyote. Na wanaongea na Yesu, na Yesu anawaambia kwamba mambo iko sawa, kule tunawangojea bado, msijali, tulijua tu hiki kitafanyika, na nimetumwa na salamu na Baba. Baba ameniambia nije niwasalimie. Hata Enoko tulikuwa naye asubuhi leo, kaniambia nikija niwasalimie. Tungekuja wote lakini nikasema mimi natosha, mimi natosha. Yesu atosha. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi huyu mfalme alipoona kile kimeendelea ndani, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na waliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni. Na vijana wangu wakatoka majestically, hawana haraka. Walirushwa, sasa ndio wanajitoa. Walikuwa wamefungwa wakirushwa, sasa wako huru, kwa sababu hauwezi ukaenda kwa Yesu na ubaki ukiwa umefungwa, na hauwezi ukaenda kwa Yesu na ubaki ukiwa chini. Lazima utainuka, lazima utaambia watu nina ushuhuda. Hata nyinyi mnajua last year nilikuwa chini, lakini nilipokutana na huyu mwana wa seremala nimesimama. Bwana asifiwe sana. Yaani hauwezi ukakutana na Yesu na uendelee kuwa the same. It cannot happen. Anakutana na mwanamke ambaye she is a sinner na anambadilisha anakuwa a saint, ni mhubiri. A prostitute is changed to a preacher. Ukikutana na Yesu kama uko juu ya mti anakwambia shuka haraka, shuka haraka baba, shuka haraka. Shuka saa hizi kwa sababu leo nitakuwa mgeni wako. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema ya kwamba akija kwako, akikupata na machozi atakupanguza machozi.
Vijana wakatoka watatu. Hebu niwaulize, Nebukadneza alipoangalia ndani aliona watu wangapi? Alipowaita aliita watu wangapi? Mbona hakuita wanne? Mbona aliacha huyu wanne? Nebukadnezar sio mjinga. Nebukadnezar alifanya hesabu kali sana, akasema kama ni mimi niliwasha hii moto, na kweli kwa mimi ndio niliongeza mara saba, na hii kitu ni moto kabisa, exceedingly hot. Alafu hawa vijana wako na mtu ya ine, inaweza kuwa ya kwamba huyu ndiye amefanya kuwafungua hawa vijana. Na kuna watu hapa si kwamba hajui wamekufa, lakini hana shughuli. If he can stop this fire from killing them ndani, nikifanya makosa kuita watoke wakiwa wanne, huyo wanne akitoka hapa si tutamalizwa wote saa hii. Kwa hivyo tokeni wale tulirusha watatu, wanne akae, yeye ni shughuli zake, hatumjui. Maana hata nilipoangalia anakaa kama mwana wa nani? Wa miungu. Ni nani aliambia Nebukadnezar Mungu ako na mwana? Na alikuwa ameuliza ni Mungu gani? Ni nani atawaokoa na mikono yangu mimi? Hivyo ndivyo shetani hututisha tisha. Usimuogope shetani, alishindwa kitambo, kichwa kilibodwa, ni mkia tu imebaki. Usimuogope. Akikuuliza ni nani, mwambie there is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Na neno linazidi kusema ya kwamba nimekwambia kitabu cha Danieli hapa katikati Mungu anabadilisha mchezo, kwa sababu lazima Mungu aibuke mshindi. Mimi kila ninampendea Mungu ni kwa sababu hajui kushindwa ni nini. Kwa Mungu vocabulary ya kushindwa ndio sijui, na anapendanga vita. Kwanza mimi Mungu wangu anapendanga vita. Hiyo ndio nampendea. Anapenda vita. Mungu yangu wangu. He. Anapendanga vita. Na nilimuulizanga siku moja nikamuuliza, hebu nikuulize, mbona unapendanga hivi vita hivi kila wakati? Unapenda pendanga vita na zilianzanga mbinguni hapa mbinguni. Mbona unapenda vita? Akaniambia, sikia, kile kinafanya nipende vita ni kwa sababu sijashindwa. Mimi sijashindwa. Mimi vita ninaitaka sana. Hata we huoni hata mtoto yake alikuja duniani akakuta watu wamebadilisha kanisa, imekuwa kama ni mahali ya wakora. Alichukua kiboko akasema leo ni mimi vita. Nani walitimua wote? Mimi napendanga huyu Mungu vita. Mimi hautanisumbua. Tutakulima na yeye. Kwani usitusumbue. Hata kanisa usitusumbue sana, tutakulima wote. Bwana asifiwe sana. Lakini neno linasema hivi, mwisho sasa tumalize. Fungu la 29, neno linasema ya kwamba basi mimi naweka amri. Huyu ni mfalme Nebukadnezar, amebadilika kuwa pastor sasa, ndiye mhubiri mkuu. Amesema mimi basi kama mfalme naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na taifa na lugha na jamaa watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Goli! Mungu wa mbinguni amefunga bao. Babeloni 0, Mungu wa mbinguni 3. Bwana asifiwe. Lakini kutamatisha, neno linasema kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Wameinuliwa, wamekuwa promoted. Na basi wasikilizaji, tunawatangazia hakika hii timu ya mbinguni, timu ya Shadraka, Meshaki na Abednego wameibuka kuwa washindi, na ndio ambao walikuwa wananing'inia kikombe na wameenda nyumbani na kikombe. Mungu wa mbinguni hajashindwa na hakushindwa, ako Babuloni na ndiye tunayemwabudu. Hata kama kuna tanuru la moto, Mungu wa mbinguni ameonyesha ya kwamba yeye ndiye moto ulao, na huyo ndiye tunayemwamini. Bwana asifiwe. Ni nini hiki kitakacho kutenganisha na huyu Mungu? Ni kifo? Ni mauti? La hasha. Huyu tunamsimamia na tutamtetea hata kama ni nini. Tutasonga mbele na injili ya Bwana itaenda mbele, kwa sababu ndiyo nuru ya matumaini. Sisi tunajua tunayemwamini, na Nebukadneza hautatutisha kwa sababu Mungu wetu ndiye hutisha. Bwana asifiwe sana.
Sasa si hata nyinyi msimame tuombe. Sasa ni nini ingine mnangojea? Na wale mnakuja hapa, njooni tuombe. Leo sikwambii ni nani ninaita, lakini ukisikia unataka kuja hapa mbele, njoo tuombe. Usikie unataka nguvu za pekee, usikie unaombea mtu mgonjwa, usikie wewe una ugonjwa, usikie unataka Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I am giving you this chance. Come over, we want to pray together. We need that fire. Kama unataka kusema kama hawa vijana, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu, njoo. Na kama uko hapo kwa kituo, hata wewe simama. Kama uko kwa baa, simama. Kama uko nyumbani, simama. Hebu jitoe wakfu kwa Bwana. Kama uko hapa, njoo, tuna nafasi nyingi kubwa sana hapa. Njoo, njoo. Wale walitoshea kwa tanuru la moto na walisimama imara na wakasema hakika huyu ndiye Mungu tuliyemtarajia. Na kama leo ndiyo siku yako ya kwanza, ungetaka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo tu hapa mbele hapa kwa mkeka. Lakini wengine tusonge kando, tusonge tafadhali, tu create space kwa wale wako nyuma yako. Kama kuna mtu wako nyuma yako, mtayarishie tu nafasi. Just give some space. Kama ungeomba wewe uweze kubatizwa, usikia kwamba mimi naomba nibatizwe, niandaliwe kurudi kwa Yesu Kristo, njoo hapa mbele, njoo mbele, tutaomba pamoja. Njoo hapa kwa madhabahu, kwa sababu Yesu hakika anakuhitaji. Kama unasikia ya kwamba wewe shida yako si ya kusimama huko, yangu hii lazima iende kwa mibari, ilete. Kama unasikia mzigo wangu ni mzito kiasi, njoo tu karibu na madhabahu hapa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Njoo, inategemea roho yako, unajua maisha yako. Labda kwako nyumbani ni moto, lakini unataka kukaribisha moto wa Yesu kwako. Njoo hapa, njoo hapa ujiunge na wengine ili tuweze kuomba na wewe pamoja. Hawa walikuwa ni vijana ambao walifanya mfalme abadilishe mawazo.